Kawaida tarehe 1 mwezi wa 5 wa kila mwaka huwa tunasherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Leo tunazungumza kuhusu sheria na taratibu ambazo huzifahamu kuhusu wafanyakazi. Tuko naye mwanasheria ambaye ataweza kutujuza na kutuhamasisha kuhusu sheria ambazo unapaswa kuzifahamu na taratibu za wafanyakazi ili ziweze kukusaidia kulinda haki zako na kupata stahiki yako kama mfanyakazi. Mambo vipi?
Poa,
Karibu sana kwenye Hamasika.
asante sana.
Labda tungependa kufahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Tabaro Kaijage. Lakini kwa profession mimi ni mwanasheria wa kujitegemea. Kuhusiana na sheria au haki za mfanyakazi, sheria ya wafanyakazi imemlinda sana mfanyakazi kuliko mwajiri, kwa maana imeonekana waajiri wengi ni wanyonyaji tangia historia inavyoonyesha ubepari katika mfumo wa capitalism. Kwa hiyo swala la haki kazini tunasema kwamba kwa mujibu wa sheria ya wafanyakazi na mahusiano kazini ya mwaka 2004 kifungu cha 16 inasema kwamba haki za mfanyakazi inabidi azitoe mwajiri. Kwa hiyo sheria ina assume au ina assume kwamba mfanyakazi hajui sheria. Kwa ukiwa kazini sheria inatambua wewe hujui sheria, hata wewe msomi. Kwa hiyo anayejua sheria ni employer. Kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 16 inabidi yeye akutaarifu haki zako ni zipi. Kwa hiyo hata kama ukiwa kazini ukawa hujui sheria, tayari sheria inakulinda. Kwa mfano, wapo waajiri wengi hawapendi kutoa mikataba, wakijua labda ni njia ya kuwachenga wafanyakazi. Kumbe mfanyakazi kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 7 kinasema mfanyakazi akikaa kazini miezi 6 na kuendelea, hata kama hana mkataba tayari yeye ni mfanyakazi kama wafanyakazi wengine wenye mkataba. Kwa hiyo kama amekufanyia kitu akajua atakuwa figisu, lakini tayari wewe ukiwa kazini as long as unakaa masaa 9 kama watu wengine na mkataba huna, lakini umefikia miezi 6 tayari wewe ni una haki kama wafanyakazi wengine. Kwa hiyo atakapofukuza kwamba nitamfukuza kwa sababu sina mkataba naye, hana pa kwenda, hapana, haki yako ipo. Kwa hiyo swala la kujua sheria za wafanyakazi ni swala la mwajiri kujua sheria. Mfanyakazi sheria inamtambua yeye hajui sheria. Lakini zipo haki ambazo inabidi watazamaji wazifahamu. Kwa mfano tunazungumzia haki, ibara ya 10, kifungu cha 14 kinasema haki ya kuwa na swala la kuwa na mkataba. Ili kazi iwe ni kazi lazima mkataba uwepo. Kwamba inakuwa na legal objectives. Kama hakuna mkataba, tunasema sheria imetambua kuna mkataba wa maneno. Inaweza kuwa kuna maandishi lakini kuna maneno. Na kwamba kuna oral contract. Sio mpaka iwe written, lakini kuna oral contract. As long as mmeongea, mmeelewana, iko sawa. Lakini mkataba wa oral ni ngumu sana katika vyombo vya kisheria kama mkataba ambao umeandikwa, ingawa sheria inatambua hata mkataba wa maneno na wenyewe ni mkataba, kwa maana kuna waajiri wengi wanakuwa ni wajanja wajanja sana. Vile vile kuna swala la haki ya kujua sheria, kwamba mwajiri amjuze mwajiri wake sheria zake zote na haki zake, kifungu cha 16. Vile vile kifungu cha 19, masaa ya kazi ni masaa 9. Ambayo masaa 9 hii ni kwa mujibu wa taasisi ya haki za wafanyakazi duniani na zile conventions mbalimbali. Masaa 9 maana yake sasa lisali moja ni la mwajiriwa, kwamba lile moja ni lake la break na kula. Kwa hiyo mwajiri masaa yake ni 8. Hiyo ndivyo sheria inasema. Vile vile kuna masuala ya kulipa overtime ambayo tumeiona ipo kwa mujibu wa sheria inasema overtime itakuwa katika kifungu cha 20 kinasema mtu akifanya kazi overtime atalipwa. Kama amefanya kazi usiku basi atalipwa 5% ya basic salary yake, ambao watu wengi nadhani hawafahamu hicho kitu. Kujua overtime lazima alipe 5% ya basic salary kama kafanya kazi kwa masaa ambayo ni nje na masaa ya sheria za kama inavyoonyesha. Vile vile kuna masuala ya public holiday kifungu cha 25 kwamba kama ni sherehe, haruhusiwi kwenda kazini. Kikulazimisha kuja kazini tayari hiyo ni kosa. Ni haki yako kutokuja kazini kama kuna sherehe. Kifungu cha 26 kupata mshahara. Umefanya kazi hujapata mshahara, wakati mshahara upo kwa mujibu wa katiba kifungu cha 23. Hiyo ni kosa kisheria, lazima uende katika vyombo vya sheria kupata haki zako. Lazima upate mshahara. Weza mshahara kama ni salary, sawa. Upate mshahara ndio, ni haki yako kupata mshahara. Au kama ni wage, lakini huyu anakuwa ni kibarua ambaye wanafanya kwa daily. Lakini mostly tunasema kama ni mfanyakazi ambaye ni monthly ambaye ana mkataba, tunasema atapata mshahara mwisho wa mwezi. Vile vile kuna leave. Leave tunazungumzia kuhusu kuondoka kazini, kutokuwepo kazini. Kifungu cha 31 kinazungumzia masuala ya annual leave ambayo ni haki ya kila mfanyakazi kupata siku 28 akiwa kazini za kupumzika. Unaona mambo sehemu nyingi mwisho wa mwaka wanapumzika. Na vile vile kuna sick leave, kuugua.
Sio lazima ugue, lakini ukiugua una siku 126 za kuwa katika matibabu. 63 za kwanza na 63 za pili. Lakini watu hawajui hiyo haki, lazima wafahamu haki yao. Kuna maternity leave, mwanamke akijifungua ana haki ya kupata siku 98 akiwa nje ya kazi. Lakini kama amezaa mapacha ni siku 100 kwa mujibu wa kifungu cha 33. Vile vile kuna paternity leave, kama baba mkeo akajifungua upate siku kuanzia 3 mpaka 7. Uweze kuenda kwa na mke wako. Ni haki yako, hiyo ni haki yako, ipo kila mwaka. Kama umepata maternity leave mtoto akafariki, bado unaweza kupata tena ndani ya mwaka. Lakini vile vile kuna unfair termination, kufukuzwa kazi bila kufuata sheria. Kifungu cha 37 kimeonyesha kwamba kama umefukuzwa hujaridhika na ufukuzaji wa kazi, basi inakuwa ni unfair termination ambayo utakwenda CMA kudai haki zako, na haki ipo kwa mujibu wa kifungu cha 40, remedies and compensations. Kama utaamua kurudishwa kazini kama umeshinda kesi CMA, au kama utaamua kulipwa fidia, yote ipo kwa mujibu wa sheria ya wafanyakazi na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Lakini naweza kusema kikubwa zaidi, haki za mfanyakazi zimelindwa na katiba ambayo ni katiba yetu ya mwaka 77 kama ilifanywa marekebisho mwaka 2005, kifungu cha 23 na kifungu cha 22 na kifungu cha 23.